Bwana Yesu asifiwe sana. Wakenya pamoja na ulimwengu na kanisa la Mungu mbarikiwe sana na mtendee mambo mema. Majina yangu ni Reverend Simon Njoroge Mutugu. Mimi nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana, amenilinda na amehifadhi kwa wema wake. Ninamshukuru na ninampenda sababu ni Mungu, kuona ya kwamba tuko hai sababu yake. Tunaendelea na maisha sababu yake. Ametushika na mkono na amezidi kuwa nasi haswa mchana wa leo ama siku hii ya leo Saturday. Leo ni Saturday tarehe 29 mwezi ni wa 7 2023, na amekuwa nasi na saini usiku na kukuwa nasi mchana mzima imegharimu mkono wake. Ametulinda, ametushikilia, ametupa nguvu. Hatuna lingine tunafaa kusema kwake ni asanti. Amekuwa kimbilio kwa nchi yetu ya Kenya, amekuwa tegemeo pia kwa maisha yetu, kwa kanisa lake, kwa mioyo yetu. Mambo yote tunafanya ama mambo yote tunaendelea nayo maishani inaendelea kwa sababu ya Mungu. Kwa hivyo amebakia kuwa Mungu mwema, amebakia kuwa Mungu mwaminifu. Tuna lingine ila tu tumshukuru na Mwokozi hiyo tumuinue. Usiku wa leo mimi nataka kusema ya kwamba kwa Wakenya, kwa kanisa na ulimwengu mzima, ya kwamba mahali mambo imefika katika ulimwengu, ni maombi tu, hakuna lingine, ni maombi tu. Babu, kuna mambo lazima tuombe, kuna mambo lazima tuombe na Mungu achokezwi na maombi yetu. Kitabu ya Yohana inasema ni kama hawa watafutao. Kitabu ya Yohana 4:23 nasema wakati ulikuwa Yohana akasema utakuja na ushafika. Wale ambao wanamuomba Mungu wamuombe katika roho na kweli. Ni kama hawa watafutao ndio wao wanamuomba na wanamulilia. Kwa hivyo walio ndani ya roho kazi ni mingi, walio ndani ya roho kazi ni mingi. Kuomba ni kwingi, lazima tuombe sana kwa ajili ya nchi ya Kenya. Mahali tumefika ni Mungu. Na mahali tunaelekea ni Jehova. Mambo tunazidi kuyaona, hata kwa mitandao tunazidi kuyaona, na hiyo yote inahitaji maombi. Mungu tu aweze kuingilia, sababu ni Mungu mwema na ni Mungu mkuu. Chenye najua ni ya kwamba ndani maisha tuko mambo ni mengi, inahitaji maombi. Ulimwengu wa roho uko, ulimwengu wa Mungu uko, na ulimwengu wa shetani pia uko, na uko kazini tena zaidi. Kitabu ya Efeso inasema tuweze kuvaa silaha za Mungu za vita, ndio tuweze kupinga. Maana inasema tuweze kupinga. Tuweze kupinga. Unasikia maana inasema tuweze kuyapinga, yani tuweze kupinga hila za muovu shetani. Wakati wa Kenya ni kuomba kabisa. Huu ni wakati wa kuomba kabisa kabisa, kulilia Mungu, kukaa online, kukaa laini ya maombi zaidi, kumtegemea Bwana kwa yote, sababu hivyo ndivyo kuko. Sababu Mungu anapenda nchi ya Kenya, hata tuachilia. Tunaomba kwenda kunahitaji maombi, na hatujaiona Mungu ameachilia nchi ya Kenya. Amebaki kuwa mwaminifu kwa nchi ya Kenya, amebaki kuwa so faithful, amebaki kuwa Mungu mwaminifu kwa nchi ya Kenya, amebaki kutulinda, amebaki kutushikilia from the time we did election na ikaisha. Kukanyamaza kiasi, kukanyamaza tena, kukatokea mambo, bado amekuwa Mungu. Na kuna kitu nataka kuambia kama Wakenya, Mungu hakuna wakati atabadilika. Mungu hakuna wakati atabadilika. Yeye sio binadamu abadilike, hapana. Kama kuna kitu aliahidia nchi ya Kenya atatimiza tu. Kama kuna kitu aliahidia nchi ya Kenya atatimiza tu. Atatimiza tu, ni Mungu mwema. Alituahidi kiongozi ambaye anamuogopa na anamheshimu akatupa. Mimi najua Kenya kiko ni ya kwamba Firauni kazi yake ni hiyo. Kusema vijana wote wakizaliwa, vijana wote wakizaliwa, wote wauawe na wote wawekwe katika River Nile. Eni, mimi najua hivyo, vijana wote wakizaliwa. Mfalme hakuwa nasikia ya kwamba ama hakuwa nasikia ndani yake ni kama kuna mtu mwingine wa boma ingine ama anaweza tokea out of nowhere. Yaani atokee kona yote ili atawale nchi ya Misri, ama akuwe mfalme ama akuwe mtu mkubwa, mtu wa kuheshimiwa.
Maana inasema hata kama alitoa amri hizo zote, Musa alizaliwa na akafichwa ya kutoza. Na ule Musa ambaye alizaliwa na akafichwa ya kutoza, alifichwa mpaka kwa Firauni nyumbani. Na imagine yeye tu alikuja kuangamiza Firauni. Pale Red Sea Musa akaambiwa tengeneza njia, guza maji na mti, kukawa na njia. Waisraeli wote wakapita, kaenda pande ingine, wakati saa hiyo maadui wako nusu, wako katikati ya ziwa, wanafikiri hata wao wanafikiri ni wao njia imetengenezewa wao, na wanasikia ni kama wamefika sana. Maandiko inasema Musa alipofika pande ingine, maana inasema vizuri sana ya kwamba Musa akaambiwa ule mti ambao uliachilia. Nimekuambia kanisa lazima tufae silaha za vita, sababu Musa hakushindana tu ashindane, alishindana kupitia silaha. Na maana inasema kitabu ya Efeso 6:10. Hatimaye naongea sababu ya nchi yetu ya Kenya. Naongea sababu ya nchi yetu ya Kenya ambao Mungu anaipenda, Mungu anaijali. Hapa tumefika ni yeye. Nasema tulienda election ilikuwa mmoja na tukaweza kupokea rais wa nchi ya Kenya. We went, tulichomwa na jua, wengine tukasimama sana mpaka watu wazee kabisa, wazee wa mama, watu wako na miaka mingi wakasimama kwa laini na tukaweza kupata kiongozi. Sisi tulipewa kiongozi. Maana anasema Abeli na Kaini wakainua maibada. Kaini pale akakataliwa, maibada yake akakataliwa. Aliitishwa first fruit akapeleka ile kitu anafikiria yeye. First fruit ya ukulima wake, mboga, sukuma, carrot, vitunguu akaitishwa. Mungu akahitaji the first fruit. Maandiko inasema alipeleka chenye aliona yeye kinafaa, maboga imewitha ama imehoha, imewitha. Viazi zinakaa za kupandwa. Alipeleka chenye naona nyanya hivi hivi. Naona kama Kaini angepeleka mboga na lori haingekataliwa, ama nyanya ama carrot angepeleka na lori na mapika angekataliwa. Alipeleka tu ovyo ovyo, vitu ovyo ovyo. Na maana inasema Abel akapeleka uzao wa kwanza wa mifugo yake na akakubaliwa na Mungu. Alipokubaliwa, maandiko inasema Kaini akasirika na akamdanganyilia sana Habili waende na hapo kwa shamba mahali alienda kumuulia, alienda kuua Habili, alimwaga damu. Hata kama alikuja kulaaniwa finally, aliweza kumwaga damu ya Habili. Mi naomba Kenya yetu tuombe sana, tuombe kabisa, sababu maombi ni mazuri. Maombi ni mazuri. Mi hata kama maongeo itaongewa, tuombe kabisa, itaongewa. Naona sikia kuna maongeo inaongewa. Na kuna uwezekano ya mambo ati kuongewe. Mi naomba hivi ya kwamba walienda kuongea Kaini na Habili. Na Kaini aliweza kumuua ndugu yake. Aliweza kuua, aliweza kuua. Tunafaa kama kanisa sasa tuamke tuombe. Lazima tuamke tuombe. Lazima sisi ndio tuliomba kukakaa venye kuko, tukapata kiongozi na akaapishwa na akapewa mamlaka yote. Sasa nasema hivi, iwapo kuna maongeo itaendelea, nataka niseme hivi, Wakenya ni kuomba, sababu Mungu wetu hajaituacha. Anakuwaga mwaminifu kabisa na ana uwezo wa kuzima mishale yote ya mwovu shetani, hata kama inakujaga ikiwa inakaa moto, kama venye tumeshuhudia hiyo mishale ikija kama moto, mpaka inaua, mpaka inaharibu maisha ya watu, biashara na nini, mishale moto moto. Lakini ngoja niwaambie, mtu mwenye hana hatia hawezi kufa. Damu ya mtu wa Mungu haimwagikangi chini kama ya mnyama, ni gumu sana. Damu ya mtu wa Mungu hulindwa, huzingirwa na Mungu, na hao watu wanakufa kifo ya Mungu ambao wako ndani ya Jehova. Nataka kusema namna gani? Wakenya, ni wakati wa kuamka kuomba. In case of any talks ama maongeo, Mungu aonekane na Mungu abaki kuwa Mungu. Bora Mungu asifinyiliwe. Mungu asifinyiliwe kamwe in Jesus name. Hivyo ndivyo tunatangaza na tunasema. Hivyo ndivyo ninaomba mimi hapa kama Reverend Njoroge Mutu Simon ya kwamba ufalme wote wa kufinyilia nchi ya Kenya, ufalme wote wa kufinyilia Kenya, ufalme wote wa kufinyilia Mungu ambaye alitupa uongozi na akatupa ile ushindi alitupa, hiyo roho itome na iangamie in the name of Jesus. Natangaza hivi, kama kuna mtego yote iko mbele pia ama maibada imeinuliwa kinyume na nchi yetu ya Kenya, kinyume na yule kiongozi Mungu alitupa, hiyo maroho na maufalme nimeikemea kabisa, nimeiharibu. Wakati huu hadhiri hauawi, wakati huu Kaini huna nguvu na hauna uwezo, hauna uwezo. Already Mungu amekuona na hauna uwezo, amekushika Na mkono wake na amekumaliza nguvu na amekumaliza uwezo, hautaweza. Red Sea itakumeza tu. Maana inasema pale Red Sea walipokuwa navuka wa Misri, after Israeli kumaliza kuvuka, wa Misri, Firauni jeshi lake la magari wakafikiria njia ni imetengenezwa. Musa alipofika pande nyingine aliambiwa usiache maji hivyo, wewe fanya venye umefanya pande ile ingine kwa na njia, sasa fanya maji irudi. Na maandiko inasema maadui wote wa Waisraeli waliokuwa wanawakimbiza na ndio wa Misri wote wakaishia pale na wakasahaulika. Usiku wa leo wa Misri waishe na wasahaulike. Wote wanakimbizaga Kenya, wanakimbizaga Kenya, wanakimbizaga economy, wanakimbizaga watu wamechaguliwa na wamechaguliwa halali na Mungu, wanawakimbiza au watu ambao kazi yao ni kukimbiza wengine. Twatangaza hawana nguvu na hawana uwezo. Maroho ya kidevoziba, maroho ya kiuchawi, maroho ya kiuganga, twayatuma kuzimu, twayatuma kuzimu. Maandiko inasema wote walimezwa na maji na hawakutokelezea. Yote maroho kinyume na nchi ya Kenya, kinyume na serikali, kinyume na hii serikali, kinyume na hii serikali. Tumekataa hiyo roho, tumekataa ufalme wote mbaya, nimeuharibu, nimeuangamiza in the name of Jesus. Twatangaza Mungu simama na nchi ya Kenya, uionekanie yote mizare ambayo imeweza kuwa inaruhusiwa mpaka saa hii na mwovu Shetani. Kuna watu wanakaaga chini mahali Jehova, wanaanza kuinua kafara baya, kafara za wapumbavu. Hivyo ni Kohelethu ama Mhubiri 5, Jehova Jire. Kunao watu ambao kazi yao ni kuinua maibada na Jehova Jire kazi yao ni kuinua maibada mabaya. Wengine ni wachawi, wengine ni waganga, wengine ni voziba, wanaleta confusion na ubaya ndani ya nchi kama ya Kenya. Twakataa hiyo maroho, twakataa hiyo maufalme. Wewe Shetani huna nguvu kwa biashara za watu wa Kenya, kwa maisha ya watu wa Kenya hauna nguvu, hauna uwezo kwa serikali ambayo umetupa mwana, tayari imejipanga, tayari kila kazi imeshapeanwa. Jehova izingire sasa, izingire sasa, ionekanie, zingira serikali yote, ipe nguvu, ni sababu wewe ni Jehova. Yote maroho ya kutoka kuzimu, ya kutoka kuzimu, ya uchawi, ya uganga, udefu woziba, haina nguvu juu ya nchi ya Kenya na haina uwezo. Usiku wa leo wa Saturday, Jehova tawala kona zote, tawala kule State House, tawala State House zote Kenya, tawala kuote, tawala Nairobi, tawala Kakamega, tawala Kisumu Jehova, tawala Thika, tawala Eldoret, tawala Nakuru, tawala Kitale, tawala Mombasa Jehova, Uramba Shakara Baganda, Jehova tawala kila mahali, yote mishare, yote ufalme, ufalme wote Jehova ambao ni kinyume na watu wako, ni kinyume na nchi ya Kenya, haina nguvu tena hiyo ufalme, haina nguvu tena, haina nguvu tena. Wewe Shetani, wewe Firauni, wewe Kaini hauna nguvu, wewe Kaini hauna uwezo. Ni tumekemea nguvu zako, tumekemea uwezo wako wote. Hauwezi wa Abel mahali tumefika, hautaweza kumuua. Atadumu sababu kuna Mungu, atadumu sababu kuna Mungu. Jehova, tumetakasa neema, nimetakasa kibali, nimetakasa breakthrough. Kaini hauna nguvu, wewe Firauni hauna nguvu, Herode hauna nguvu, hauna uwezo. Nimekuvuja mikono, nimekuvuja miguu, nimekuvuja masikio, nimeiweka shida, nimeiweka matope. In the name of Jesus, nimetangaza kibali. Jehova, uliona ni vyema Firauni na jeshi lake waweza kusahaulika. Wewe ni Mungu, wewe ni muweza, wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo, hakuna kama wewe. Jehova nakushukuru, Jehova nakuinua, Jehova nakupenda, waweza mambo yote. Tembea Bwana, ukazuru kwa nchi ya Kenya, ukazuru kwa kanisa, ukazuru kwa boma za watu, ukatendee mambo mema, ukaziinue, sababu wewe waweza na hakuna kama wewe. Asante Jehova, mambo yeye ni Mungu kutenda na kuonekana na kuzingira watu wako. In the name of Jesus, I pray and I believe.